Mamia ya vijana walijitokeza katika kaunti mbalimbali humu nchini kupinga utawala wa Rais William Ruto. Watu kadhaa walijeruhiwa katika maandamano hayo, maafisa wa polisi wakikabiliana na waandamanaji katika mitaa mbalimbali. Maandamano haya yanayoendelea ni ya kumpa shinikizo Rais Ruto, Gen Z wakitaka matakwa yao yatiliwe maanani.
Kama ilivyo desturi ya wanarika wakati wa maandamano, mamia wanarika walijitokeza katika miji mikuu humu nchini kutofautiana na utawala wa Kenya Kwanza. Vuta ni kuvute ndiyo hali iliyoshuhudiwa hii leo, maafisa wa polisi wakijaribu kuwatuliza waandamanaji ambao walijitokeza kwa idadi kubwa kama kawaida. Vita hivi vimeshuhudia waandamanaji wakijeruhiwa kutokana na nguvu iliyotumiwa na polisi kuwatawanya. Katika kaunti ya Nairobi, hali hii ilichacha wakati waandamanaji walipoingia katikati mwa jiji kama walivyoratibu katika mitandao yao ya kijamii. Katika eneo la Kitengela, barabara zilifungwa na mawe na waandamanaji. Aidha, polisi walifaulu kutuliza joto hilo. Mapema leo hii katika kaunti ya Homa Bay, vijana walijitokeza kwa wingi, huku katika kaunti ya Nyeri, mtaa wa Karatina, vijana walichoma magurudumu na kufunga barabara inayoelekea Nyeri na Nairobi. Inasemekana polisi walitumia vitoa machozi na kwingineko wakitumia risasi watuliza vijana ambao wamejawa na ghadhabu kutokana na hali ya taifa na mabadiliko ambayo Rais Ruto anaendelea kufanya. Aidha, suala tata likiwa ni kutaka serikali kutoa ripoti ya mauaji ya Kware ambayo walisema ni kinyume na ripoti iliyotolewa na afisi ya DCI hapo jana. Wakazi wa kaunti ya Machakos hawakuachwa nyuma wakijiunga na waandamanaji kote nchini wakidai haki na utawala bora kutoka kwa viongozi. Wakazi hao walifunga barabara, swala lililochangia polisi kuwatawanya. Mjini Kakamega, polisi wamewatupia wanafunzi vitoa machozi katika shule ya msingi ya Mwilaya na kusababisha hofu miongoni mwa wanafunzi. Kwingineko, katika kaunti ya Baringo, maandamano yalichukua zamu tofauti, waandamanaji wakikusanyika katika ofisi ya gavana wa eneo hilo Benjamin Cheboi na kusababisha gavana huyo kujificha. Maandamano haya yalisababisha kufungwa kwa maduka, wafanyabiashara wakihofia wizi wa mali yao kama ilivyoshuhudiwa katika maandamano ya awali. Ndongo Pauline, Runinga ya KU.